Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, kama unavyoweza kutazama zoezi la ugawaji zawadi, lakini pia zoezi la ugawaji medali kwa washiriki wote ambao wameweza kufika hatua ya fainali katika michuano hii ya kombe la shirikisho la TFF CRDB Bank Federation Cup. Na hapo taratibu kama unavyoweza kuangazia, hao ni Azam FC, kikosi kizima kikipita hapo mbele kwa ajili ya kukabidhiwa medali zao hizo mara baada ya kuibuka mshindi wa pili katika michuano hii la kombe la shirikisho la TFF. Ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na maamuzi magumu sana. Tumeangazia namna gani fainali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo dakika 90 zimekamilika, lakini pia dakika 30 za nyongeza zikijumlisha kuwa dakika 120 nazo zikakamilika pasipo kujulikana kwa bingwa wa mchezo huu wa leo. Lakini mikwaju ya penati ndio imeenda kuamua nani ambaye anaenda kuvaa gold hapa, nani ambaye anaenda kuinua makwapa katika michuano hii ya kombe la shirikisho la TFF. Nikukumbusha kwamba hii ni michuano ambayo ilikuwa inaendelea muda, lakini CRDB ameingia kama mdhamini mkuu mpya na wa kwanza kabisa toka kuanzishwa kwa michuano hii ya shirikisho ya TFF. Na kubwa zaidi ambalo limewafurahisha watu kwa asilimia kubwa ni kombe ambalo watu wengi sana wamelisifia kwa ubora na uzuri wake ambao kwa muonekano tu wa nje lenye alama mbalimbali ambalo linavutia kwa kweli, lakini tunaona namna gani Young Africa walikuwa wamejiandaa vyema kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanatoa ubingwa wa kombe hili. Taratibu naona baadhi ya nyota wa Azam FC wakivaa medali zao hapo. Namuona mbali kabisa Kipre Junior ambaye amefanya vyema kabisa dakika 120 leo, alikuwa ni nyota ambaye amehusika kuchangia kikosi chake katika kuhakikisha ya kwamba pengine lile lengo ambalo amelipanga linaenda kutimia. Lakini naona taratibu nayo wachezaji hapo Abdul Suleiman Sopu pamoja na Jibril Sillah wakiongozana hapo kwa pamoja huku wakitoka katika nje ya viwanja hivi vya New Amaan Complex. Taratibu namuona Manyama naye hapo akiambatana na beki matata huyo wa Azam FC. Leo amefanya vyema zaidi dakika zote, tumemwona namna gani ambavyo alikuwa anaonyesha ushindani wake. Nikujuze kwamba leo man of the match ni kipa. Endelea kusalia matukio hayo yote. Shukrani sana.